Nasi moja kwa moja Busanda TV Online tumerejea hapa kwa lengo kubwa la kuweza kufahamu ya kwamba utekelezaji juu ya ahadi ambazo zilikwisha kuahidiwa, je, zimeanza kufanyika au la? Viongozi tuko nao hapa watapata nafasi pia kwa ajili ya kuweza kutueleza. Naitwa Paul Januari kupitia TV yako pendwa ya Busanda TV Online, na hapa nipo Ililika sasa kwenye kijiji hiki cha Ililika.
Na mimi ndiye mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kiomboi. Majina yangu ninaitwa Ndoranga Benedicto Kabambo. Sitaweza kusahau sana kumpongeza rais wetu ambaye ni Samia Suluhu Hassani kwa namna jinsi vile ambavyo alivyoweza kushawishi pia hata wawekezaji kwenye kuweza kunadi ilani ya chama chetu hiki cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kuwa tunatekeleza mahali hapa. Nikushukuru sana, lakini pia hapa tupo ndipo kwenye kitongoji cha Kiomboi, na kama jinsi vile ambavyo unavyoona shughuli zinaendelea. Tuko kwenye barabara hii ambayo ni ya Shikome ambayo imepakana na barabara kuu ambayo inapitisha magari mengi, lakini sasa tunatengeneza hii barabara kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi kwa ujumla. Asante, nikushukuru na karibu sana.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kiomboi. Umezungumza vizuri sana kwamba tayari tumeshaanza utekelezaji kama tunavyoona ujenzi wa barabara hii. Lakini nataka kufahamu pia hii nayo ilikuwemo katika moja ya ahadi ambazo mliziahidi kwa wananchi, au hii ni mmeingiza mpya kwa sababu ni moja ya maendeleo labda mlikuwa hamjaisema kwa wananchi, ndio kwanza mmeanza kuitekeleza tu?
Hii ni moja kati ya tunatekeleza kile ambacho tulichokiahidi kwa wananchi. Maana kipaumbele chetu ilikuwa kwamba ni kutengeneza miundo ya barabara ili kusudi wananchi waweze kutumia na kuweza kupandisha uchumi. Lakini pia tulizungumzia mambo mengi, tulizungumzia maji, tulizungumzia pia na zahanati. Kwa hiyo tuko mahali hapa kwenye mpango mmoja ambao tayari sasa tunautekeleza kama jinsi vile tulivyoweza kuahidi kwa wananchi.
Majina yangu naitwa Hamza Mohamed Hassan, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ililika. Ndugu mwandishi wa habari, naomba niongee machache, sitakuwa na mengi sana. Nafikiri pindi tuna jinadi, pindi Chama cha Mapinduzi kinanadi wagombea wake, kilikuwa kina lengo kubwa la kuwatumikia wananchi. Nafikiri tulieleza mambo mbalimbali, lakini pia kilisisitiza serikali ambayo inayoipambania kwamba ikishaingia madarakani hakikisha inatekeleza mipango yote kwa maana ya miradi ya maendeleo. Kwa hiyo miongoni mwa miradi ya maendeleo ambayo tumetekeleza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na huu hapa mnaoona sasa hivi ni mradi wa barabara. Mradi huu tumeshirikiana na wadau mbalimbali kama serikali ya kijiji ili kuweza kufanikisha, na mpaka dakika hii nafikiri ndugu mwandishi wa habari unaona vifusi vinamwagwa, lakini pia muda sio mrefu itaingia skaveta kwa ajili ya kusambaza. Lakini sio mradi mmoja tu kama halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji pia imetekeleza mradi mmoja mkubwa. Tuna mradi mmoja wa shule ya msingi. Katika kijiji chetu cha Ililika tuna shule ya msingi moja tu, lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya kutoa viongozi bora, na pindi tunanadi sera zetu tulihakikisha tunawaambia wananchi kwamba tutawatengenezea shule nyingine, na sasa hivi tupo kwenye hatua za mwisho kabisa. Tumeshanunua vifaa kwa ajili ya ujenzi kwa maana ya tofali na matilio mengine. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kukamilisha shule yetu mpya.
Kazi na utu, tunasonga mbele 2025, tunatiki kwa kishindo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia.
Mitano tena.
Mama Samia.
Mitano tena.
Ndugu zangu waandishi wa habari wa Busanda Online TV, kwanza niwashukuru kwa uwepo wenu kuja kututembelea hapa kijiji cha Ililika. Kwa majina yangu naitwa Lazaro Yohana Msengi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ililika. Hapa mbele nipo na wajumbe wa serikali ya kijiji kama mnavyowaona, ni wajumbe wa serikali ya kijiji cha Ililika. Na wajumbe hawa kwa nyazifa zao, kwa kila mmoja ana kitengo chake na kamati yake. Kuna kamati ya mipango na fedha iko hapa, na kuna mipango ya huduma za jamii iko hapa, na vile vile kuna kamati ya ulinzi na usalama iko hapa, kamati ya kijiji. Ndugu zangu wanahabari wa Busanda Online TV, kwanza kabisa niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani kwa kuweza kutekeleza miradi mikubwa hapa nchini, na vile vile kwenye kijiji chetu ameshakwisha tekeleza mradi wa umeme. Mradi wa umeme kwenye kijiji chetu kitongoji cha Ililika tulikuwa hatuna kabisa umeme.
Kitongoji kile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametekeleza kwa kishindo kuhakikisha anatupatia kilomita 5.6, ni sawa na nguzo 121 ambayo tayari zimeshasambaa kwenye kitongoji cha Ililika, na tayari kuna mradi mwingine ambao unaendelea kwenye kitongoji cha Mwabasabi ya nguzo 40, ni sawa na kilomita 2.0 ya mradi ambao vyote kwa pamoja vinatekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, bila kusahau mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi ule kwenye kunadi sera kwenye majukwaa tumekuwa tukiwaahidi wananchi kuwafanyia na kutekeleza baadhi ya maendeleo ndani ya kijiji cha Ililika. Baadhi ya miradi ambayo tulikuwa tukiinadi kwenye majukwaa tayari tumeshaanza kuitekeleza kwa kishindo kikubwa sana. Tumeanza na mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi Mwabasabi iliyoko kitongoji cha Mwabasabi pale, tayari utekelezaji wake umeshaanza. Tuna matofali yasiyopungua 300 na 3,500 ya matofali ambayo yapo tayari. Tuna nondo, zipo nondo 40 za milimita 12 zipo ofisini kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi, na tayari tuna bati 100 kwa ajili ya maandalizi. Tuna simenti, saruji mifuko 40 ambayo ipo na yenyewe kwa ajili ya maandalizi hayo. Tuna tripu za mawe za kutosha, tripu kama 15 za kuanzia. Lengo na mahususi la serikali ya kijiji, tunahitaji tuanze na madarasa manne. Tunahitaji tuanze na madarasa haya manne, na malengo yetu yote makuu tunahitaji mwezi ujao, mwezi huu ambao umeanza huu, tunatarajia tuanze ujenzi wa kujenga madarasa haya. Ndugu waandishi wa habari, sio hapo tu. Kuna miradi mingi ambayo tunaendelea kutekeleza. Tuna ujenzi wa soko jipya kabisa ambalo ni soko la kijiji ambalo liko kitongoji cha Mwabasabi. Tayari wananchi ambao tumeshakwisha kuwagawia maeneo haya wameshaanza utekelezaji wa ujenzi wa vibanda kuzunguka lile eneo la soko. Ndugu waandishi wa habari, kuna miradi mingine mingi ambayo tunaendelea kusapotiwa na wadau mbalimbali. Tuna wadau ambao wanaendelea kutusapoti kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo, na wadau wenyewe naweza nikawasoma wadau wachache tu, japo tuna wadau wengi sana. Tuna Koloneli Simba, ni mdau ambaye anatusapoti kwenye shughuli zetu za maendeleo ndani ya kijiji cha Ililika. Tuna Elias Kivuyo ambaye na yeye ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wanatusapoti. Kuna Evaristi Pasco Gervasi, ni mdau mkubwa ambaye ndo anatusapoti kwenye shughuli zetu za maendeleo ndani ya kijiji cha Ililika. Tuna Samata Shabani Makura na yeye ni miongoni mwa wadau ambaye anatusapoti kwenye shughuli zetu za maendeleo ndani ya kijiji cha Ililika. Tuna Det Petro Makura naye ni mdau ambaye anatusapoti kwenye shughuli zetu za maendeleo. Na mwisho kabisa tuna Richard Kasubi na yeye ni miongoni mwa wadau ambao kijiji hiki wanakisapoti kwa jicho la pili. Ndugu zangu, tukianza na upande wa ndugu Evaristi Pasco Gervasi, ndugu huyu amekuwa akijitolea sana kukisapoti kijiji hiki na kutupa mwanga na taswira ya mbele. Amewahi kutushika mkono kwenye jengo letu la zahanati ya kijiji cha Ililika. Alitufanikishia vifaa vifuatavyo: kuna sementi mifuko 100, kuna tofali 1200 za bloko, nondo 50 za milimita 12 yenye thamani ya shilingi 4,300,000 na shilingi 50,000, ambavyo vyote hivi kwa pamoja vilitolewa na Mheshimiwa Mneki Evaristi Pasco Gervasi. Tunamshukuru sana ndugu huyu Evaristi kwa sababu amekuwa bega kwa bega na kijiji hiki cha Ililika kuhakikisha tunapiga hatua kubwa ya maendeleo. Isitoshe, ndugu huyu Evaristi Pasco Gervasi amesaidia katika ujenzi wa shule ya sekondari Nyarugusu ambayo imo ndani ya kijiji cha Ililika. Ametusaidia ujenzi wa madarasa manne na ofisi moja shule ya sekondari Nyarugusu, sementi mifuko 150 ya kujenga maabara shule ya sekondari Nyarugusu, madawati zaidi ya 100 shule ya sekondari Nyarugusu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Mneki Evaristi Pasco Gerefasi kwa kutushika mkono kijiji chetu cha Ililika. Ndugu zangu wanahabari, hapa tulipo nadhani hii barabara mnayoiona hii, kuna mdau ambaye anaitwa Betu Petro Makura ambayo sasa tulimwandikia barua ya kumuomba atuweze kutushika mkono kwenye upande wa ujenzi wa barabara. Kwa hiyo hatimaye siku ya leo ametushika mkono na tayari kama mnavyoona vifusi viko barabarani. Kwa hiyo tunamshukuru sana naye Bwana Detu Petro Makula kwa kuweza kuishika serikali ya kijiji cha Ililika kututengenezea mabarabara haya. Ndugu zangu wanahabari, miradi iko mingi ambayo serikali ya kijiji cha Ililika inaendelea kutekeleza na inawaahidi wananchi tutatekeleza kwa kishindo. Tutatekeleza kwa kishindo kulingana na jinsi tulivyokuwa tunaahidi kwenye majukwaa yetu. Baada ya kusema hayo sasa, ndugu wanahabari, niwashukuru sana wote kwa umoja wenu kwa ajili ya kuja kujumuika nasi kwenye kijiji cha Ililika na kujua ni nini kinafanyika ndani ya kijiji cha Ililika. Asanteni sana.
Asante ndugu mwandishi wa habari, kwa majina yangu naitwa Isaya Zakaria Zefania, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ililika. Lakini pia napenda nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ililika kwa kuelezea wadau waliojitolea kwenye shughuli za maendeleo. Lakini pia naomba tu nikumbushe, ndani ya hao wadau waliotajwa kuna mdau wetu mkubwa aliyewezesha matofali 3500 kwenye ujenzi wa shule mpya Mwabasabi ambaye anaitwa ni Mr. Shabani Kizoli. Mdau huyu Mr. Kizoli ni mdau mkubwa sana aliyewezesha kijiji cha Ililika pamoja na serikali kuipatia tofali hizo 3500. Lakini pia ndani ya hapo hapo kwenye shughuli za maendeleo tuna wadau wengi ambao mpaka kwa muda huu wameendelea kusapoti ndani ya kijiji chetu kuhakikisha shughuli za maendeleo zinakwenda vizuri. Kwa hiki kipindi cha mwezi huu ambao unakwenda kutamatika na ambao tunao sasa, tuna ujenzi wa upigaji wa lipwa choo cha shule ya msingi Ililika. Kwa hiyo hapo tunawashukuru sana wadau, lakini pia tuendelee kuwapongeza wadau wote wanaoshirikiana kijiji chetu kwa nguvu kubwa, kwa jitihada za mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na afisa mtendaji wa kijiji cha Ililika na wajumbe wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mwandishi wa habari, nasema asante.
Nikushukuru mwenyekiti wa kijiji cha Ililika, lakini pamoja na sekretarieti yako, yani wajumbe pamoja na wenyeviti wa vitongoji. Mmezungumza mambo mazuri kweli kweli, nasi hapa kama TV yako pendwa ya Busanda TV Online tumerejea hapa. Nishukuru sana kwa maelezo mazuri na utekelezaji ambao unazidi kufanyika. Hawa ndio viongozi wanaofaa kwa kweli, kama wanaahidi jambo na linatimia kwa wakati. Wako vizuri kwa ajili ya kusema na watu mbalimbali, wadau, wawekezaji mbalimbali walio ndani ya kata inayohusika. Niwashukuru sana kwa kweli, mmetutia moyo sisi kama vile wana Busanda TV Online, kwa jinsi na Watanzania wote wana Busanda, kwa namna ambavyo mlivyoweza kufanya mambo makubwa sana. Ni mimi naitwa Paul Januari kutoka TV yako ya Busanda TV Online, nikiripoti moja kwa moja habari hizi kwa mapana zaidi. Endelea kwa pamoja nasi.
Busanda TV Online, kazi na utu. Tunasonga mbele 2025, tunatiki kwa kishindo.